Wabunge wa Kenya Kwanza wameendelea kuisifia serikali ya Rais William Ruto wakisema kusalia serikalini kunaleta faida nyingi zaidi kuliko kuwa kwenye mrengo wa upinzani. Wakizungumza katika eneo la Gachie wakati wa ufunguzi wa madarasa katika shule ya msingi ya Muya, wabunge hao walisema serikali ya Rais Ruto imekamilisha miradi kadhaa muhimu na inahitaji muda zaidi ili kukamilisha miradi yote iliyoanzishwa. Wamewataka wananchi kumuunga mkono Rais Ruto kwa muhula wa pili. Aidha, wabunge hao walipinga vikali upinzani wakisema unashughulika zaidi na siasa zisizo na tija kwa mwananchi wa kawaida badala ya kuleta suluhisho kwa changamoto zinazowakabili wananchi.
Tunataka maendeleo, sio siasa, ya kwamba Kawanjiku amepatiwa barabara hapa na serikali ya William Ruto na akapatiwa soko. Na tumeagree na wazazi, hii soko ni sisi tulitafuta, tunakaa ndani kwa sababu we are reaping ile tulipanda.
Sisi ile kitu yote tumesema tukikusanya hizo project hapa kwetu Ndenderu, it is more than 500 million shillings ambazo president ametupatia za kuimprove hii area ndio iweze kukua ni area mzuri ambapo watu watakuwa wanatembea bila matope mingi. Na kwa hivyo tunasema tumekubaliana ya kwamba wakati wa siasa utafika, tutwange siasa jinsi ambavyo inafaa, lakini kwa wakati huu sisi tumeamua tushikilie serikali tupate maendeleo.
Mimi nasisitiza ya kwamba tunatakiwa hapa kwetu Mlima Kenya tuangalie sana, tuzingatie sana mambo ya maendeleo na develop, na nini na mambo ya masomo na mambo ya afya. Tuweke siasa kidogo chini.
Mbunge wa Mathira Eric Wamumbi ametetea hatua yake na wabunge wengine kufanya vikao na Rais William Ruto kwenye ikulu ya Nairobi, akisema kuwa mikutano hiyo ni ya kutetea wakazi wa eneo la Mlima Kenya kupata maendeleo. Wamumbi aliyezungumza wakati wa mkutano na wakazi wa wadi ya Konyu eneo la Mathira alisema kuwa hiyo ni baadhi ya mikakati walioweka ya kuhakikisha kwamba wenyeji wa eneo hilo wanapata maendeleo kabla ya ziara ya Rais William Ruto baadaye mwaka huu. Wamumbi vilevile alipuuzilia mbali wanasiasa wa upinzani akisema kwamba hawana suluhu ya matatizo yanayowakumba Wakenya kwa sasa isipokuwa kupiga tu siasa.
We have done a meeting today to introduce the contractor today to the people who will be able to tarmac this road in a period of 3-4 months, because this road has been landlocked. No tarmac road, no nothing. It has been left out for so many years. And after remaining in government and lobbying, because resources are very scarce and those who want resources are too many. There are no resources set out for the people of Mathira. I have to lobby as a representative of the people of Mathira. And that is why I'm putting more effort to lobby in the government that we elected, meeting with the president to make sure that we protect the budget. We did the meeting with the president, and then after 2 days, we did the meeting with the cabinet secretary in charge of transport and roads. And all the roads now are ongoing in Mathira. People are tired with noise. You know, there is too much noise in this country, empty noise without performance. But as Wamumbi have committed, and you have had express permission from the people to continue working with President William Ruto.
Bado tukiendelea, mtazamaji, Kenya iko tayari.